Nikasema hii mtu nimetafuta siku mingi. Hii Kasongo vile ametusumbua, vile ameua Gen Z, vile amepora Kenya. Nikasema Kasongo umejileta nyumbani. Vile nimekupata, wacha nikupatie maneno. Nikasomea Kasongo dakika 30. Nikamsomea, nikamwambia wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni muongo, wewe ni bure, wewe ni ovyo. Akakunywa maji chupa 16. Kasongo akaishwe siangaishwe? Akunywe maji asikunywe? Sasa huyu Kasongo nikamsomea na nikamwambia ukija hapa ukuwe na adabu. Umezoea kwenda kwa Wajaluo kutukana mimi na jamii ya Wakikuyu, hata kusema sisi ni wakabila. Sisi ndio tulikuchagua ukakuwa rais, na tukichagua wewe Kasongo, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Samoei Ruto, na tulijua wewe ni Mkale. Wewe unatukana sisi kwa nini? Ukome kunitukana. Na mimi nikwambie nikiwa hapa kwa Makuzo, hi cousins. Wewe Kasongo umezoea kwenda kwa Wajaluo kunitukana. Mimi nakwambia leo niko kwa my cousins hapa Changamwe. Kama wewe ni mwanaume kuja tukana mimi hapa Changamwe, utajua hujui. Harambee! Harambee! Tumekubaliana? Sasa unajua amekwama ati kwa hii mtu anaitwa Soprano ati amuokoe. Kasongo amefika mwisho. Ati anategemea Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu ya maharagwe. Mlichagua yeye? Mnamjua? Mko na haja na yeye? Ati huyo ndio mtu unategemea. Sasa hiyo mtu akienda kumsaidia, watu wanaanguka na micheko. Ati mtu ya kusaidia Kasongo ile ametafuta. Akisimama, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Aende asiende? Hapa tumetangaza, tulikuwa.